Mataifa matatu ya Mali, Burkina Faso na Niger yamejiondoa kwenye shirika la kiuchumi la ukanda wa Afrika Magharibi ya ECOWAS kutokana na sababu zinazotajwa kwamba umoja huo umeshindwa kuimarisha ulinzi wa kutosha katika mataifa hayo matatu. Sababu nyingine ambazo zimetajwa ni uhusiano mbaya kati ya mataifa hayo matatu na jumuiya hiyo. Katika hatua nyingine, mataifa yote matatu yameilaumu ECOWAS kwa hatua kandamizi ya kuwekea vikwazo kama njia ya kuwalazimisha kuachana mapinduzi yaliyofanyika kwenye mataifa yao. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, kupitia taarifa yao, ECOWAS imesema kwamba haijafahamishwa rasmi kuhusu uamuzi wa mataifa hayo kuondoka katika umoja huo. Viongozi wa kijeshi wa mataifa hayo kupitia taarifa ya pamoja iliyosoma kupitia televisheni zao zote za kitaifa wamesema kwamba wameamua kupitia utaifa wao kamili kujiondoa mara moja kwa Burkina Faso, Mali na Niger katika umoja wa ECOWAS, wakidai kuwa shirika hilo limeondoka kwenye malengo ya waanzilishi wake pamoja na wanaharakati wa Umoja wa Afrika baada ya kuwepo kwa karibu miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Kutaka kufahamu kwa undani zaidi, nimefanya mazungumzo kwa njia ya simu na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia kutoka nchini Tanzania, Bwana Hamduli Mariseli, tukitaka kujua nini chanzo kikubwa cha nchi hizi tatu kujiondoa katika umoja wa nchi za magharibi ya ECOWAS.
Sababu kubwa ni mashaka walionayo watu wa Mali, watu wa na mataifa mengine jibu, kwa sababu ya kumekuwa na mashaka juu ya mwenendo wa ECOWAS dhidi yao. Wanawachukulia ni wanajeshi, wamepindua serikali, lakini wanatoa amri kwamba wanajeshi wale viongozi waliokuwa madarakani. Hilo la kwanza. Lakini pili, mashaka walionayo zaidi makubwa ni kwamba wanahisi kwamba ECOWAS bado inakula njama na tawala za zamani au watawala wa zamani kule Ufaransa kwenye makoloni zao zilikuwa makoloni, bado wanaona kwamba wanataka ECOWAS wanataka kuwalazimisha ama bwana wa Chadi, Guinea na Mali waendelee kukubaliana na sera za Paris, jambo ambalo hawalitaki tena. Na ndio maana tunaona Gendarmerie wamefukuzwa kutoka katika nchi hizi. Kwa hiyo nafikiri jambo kubwa la msingi ni kujaribu kujipa uhuru na kujitenga na mashinikizo ya kimataifa na kikanda yanayowafanya waendelee kuabudu mizimu kwa fikra zao na kuacha uhuru ambao wanafikiri wakati mwafaka wa kuwa nao.
Sasa katika kujitoa katika umoja huu wa nchi za magharibi, wameona kwamba na kutumia siasa za Urusi, ni kwa namna gani ambavyo unaona wanaweza wakafanikiwa kujiondoa katika siasa hizi katika kuondoa umasikini?
Hawakufanikiwa kuondoa maskini katika nchi ya Mali, katika nchi ya Guinea na katika nchi ya Burkina Faso, hata hadi tokea miaka yote wamekuwa chini ya Ufaransa. Sasa kujaribu siasa mpya, kujaribu mwenendo na utaratibu mpya na mwelekeo mpya si jambo baya, sababu mwelekeo wa zamani umeshinda kabisa kuwakomboa zaidi ya kukandamiza na kadhalika na kadhalika.
Vipi sasa kwa mustakabali wa usalama wa ECOWAS katika nchi hizi tatu kujiondoa?
ECOWAS hawalindi Chadi wala Burkina Faso wala Mali. Hizi ni nchi huru zenye majeshi, zenye rasilimali, zenye ujuzi na zenye uzoefu wa kuongoza. Kwa hiyo zenyewe hazitegemei ECOWAS, na ndio maana ECOWAS ilipokuja kuingia kijeshi, nao hao watatu au wanne walianza kuunda muungano wa kupigana na majeshi ya ECOWAS, na baadaye ECOWAS wakaachilia mbali mpango wao wa kuingilia kati na kuwarejesha watawala wa zamani ambao walikuwa wameondolewa na vijana wa jeshi haya matatu.
Kipindi cha nyuma tayari nchi hizi zilikuwa zimeshawekewa vikwazo kwa shughuli za kiuchumi na mambo mengine. Hiyo inaweza ikawa na yenyewe ni sababu mojawapo ya hizi nchi tatu kuungana katika kujitoa katika umoja huu wa ECOWAS.
Inaweza kuwa sababu, lakini sio sababu kubwa, kwa sababu yako mataifa mengi ambayo yaliwahi kuwekewa uchumi, yaliwahi kuwekewa vikwazo na ECOWAS na hayakujitoa, ikiwemo Gambia. Mimi nafikiri swala la msingi la kuzingatia ni wao baada ya kuutaka uhuru kamili. Uhuru wa nchi hizi hauko kamili, na ndio maana wametaka uhuru mpya ambao itategemea urafiki wanaohitaji na maslahi kwa ajili ya wananchi wao, na kujitenga na ECOWAS na kutokana na matakwa ya viongozi ni matakwa vile vile ya wananchi ya maeneo haya ambao wanaona kuendelea kuwa chini ya ECOWAS, ndani ya ECOWAS ni kuendelea kukaribisha ufalme wa Kiafrika, ubeberu wa Kimarekani na uzandiki wa Kiingereza katika mataifa haya.
Baadhi ya nchi zinatuhumu kwamba hizi nchi tatu zimekuwa zinachangia kipato kidogo sana katika shirika hili, lakini pia muda mwingine kwamba hawashiriki kabisa katika uchumi. Na kwa wale ambao wanasema wanashiriki, wanasema ni asilimia 20 tu za pato zima la ECOWAS. Hii imekaaje?
Nchi ya ECOWAS ni nchi nyingi, kama hizi nchi tatu zinatoa asilimia 20, maana yake zina mchango mkubwa mno katika uchumi wa ECOWAS. Na ujue nchi kama Mali ina chuma na ina mafuta, nafikiri hata Guinea ina mafuta. Ukiangalia nchi kama Burkina Faso ina mafuta na madini mengi imepita mahali. Maeneo yao ya kijiografia yanaifanya ECOWAS iwe na jeuri katika kukabiliana na maadui na pengine hata soko. Idadi ya watu katika mataifa haya matatu ni wengi wa kutoza. Kwa hiyo mimi nafikiri mataifa ya ECOWAS pamoja wa ECOWAS, hata kama yatasema walikuwa wanasaidia kutoa mataifa matatu, lakini bado ECOWAS ilikuwa inanufaika sana kutokana na uwepo wao, jiografia, wingi wa watu, na kwa hiyo kuna taksi soko ambalo la bidhaa na kadhalika na kadhalika.
Kati ya moja ya kitu ambacho umekizungumza kama sababu zilizopelekea wao kujitoa katika umoja huu wa ECOWAS, ukisema ni sababu za kiusalama na ulinzi, wakiamini kwamba wanashirikiana na mataifa mengine ambayo yanahatarisha usalama wao. Vipi sasa katika baada ya wao kujitoa, usalama wao utakuwaje sasa?
Unaweza kuwa mzuri zaidi kwa sababu haukupata kuwa njia hata walipokuwa kabla ya ECOWAS. Mapigano huko Mali yamekuwa makubwa na mara kwa mara, ambayo yamesababisha vikosi vya Ufaransa kuwepo kule kwa miaka yote. Burkina Faso haijawahi kupata amani, lakini Guinea tumekuwa tukiona kila aina ya vita. Kwa hiyo hili nalo haliwezi kuwa sababu ya wao kuendelea kubaki. Wacha wajaribu kwingine.
Katika taarifa ya pamoja ya siku ya Jumapili, viongozi wa mataifa hayo matatu ya ukanda wa Saheli ambao ni Kapteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso, Kanali Assimi Goita wa Mali na Jenerali Abdurrahmani Tchiani wa Niger walisema ni uamuzi huru kujiondoa katika jumuiya hiyo ya ECOWAS bila kuchelewa. ECOWAS yenye makao yake makuu katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, kwa sasa ina nchi wanachama 15. Lengo kuu la ECOWAS ni kukuza ushirikiano wa kiuchumi miongoni mwa nchi wanachama ili kuinua hali ya maisha na kukuza maendeleo ya kiuchumi. Mimi ni Henry Keto. Mimi.